Na msikilizaji na mtazamaji wa Deutsche Welle Kiswahili, tuko hapa katika mkutano huu wa COP 23 unaelekea ukingoni. Itakumbukwa kwamba hapo kesho ndio siku ya mwisho ya mkutano huu wa kimataifa wa kujadili mabadiliko ya tabia nchi, na leo nimefanikiwa kumpata waziri wa mazingira wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Atatueleza ni hatua zipi ambazo zimepigwa katika mkutano huu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Tueleze kufikia sasa mnadhani kwamba ni hatua gani ambazo mmezipiga kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika majadiliano yanayoendelea, vikao mbalimbali vya mkutano huu wa COP 23?
Kweli tuseme kwamba kuna vikao vingi sana katika hii COP ya 23, na tujue kwamba nchi yetu Congo, Democratic Congo, ni nchi ambayo inapatikana miongoni mwa nchi ambazo zina hifadhi misitu mikubwa yenye ya mvua, tuseme hivyo. Na kwa mwaka huu sisi, mimi niko president wa Rainforest Coalition ambayo inakutanisha nchi karibuni 54, yani 54 tuseme katika hicho Kiswahili. Na kuna mambo ambayo tuko tunayaomba, kuna negotiation nyingi ambazo zinafanyika. Negotiation ya kwanza ni kusema kwamba ni lazima nchi za Ulaya na hizo zenyewe zinasababisha mabadiliko ya hewa ya nchi kupitia viwanda, industry, viangalie namna gani vinaweza kutusaidia ili tuweze kutoa changamoto ya kuweza kulinda zile pori zetu na kuangalia namna gani tunaweza vile vile kuboresha maendeleo ya wakaaji wa nchi zetu. Hatua ya pili yenye tulikuwa tunaomba ni kusema tofauti ya nchi hizo ambao wanaita party, ni vema viwanda vile vile vihusishwe ndani, town vile vile zihusishwe ndani, na tuangalie namna gani vile wao vile vile wanaweza kusaidia kwa ajili ya kuboresha mpango huo wa REDD Plus, yani namna ya kuweza kupiganisha kuzagaza emission za gazi ambazo zinaambatana na kuweza na mabadiliko au kuharibika kwa nani kwa pori.
Naam. Itakumbukwa kwamba Marekani imejiondoa kutoka mkataba wa Paris, na Marekani ilikuwa mojawapo ya nchi ambazo zilikuwa zimejitolea kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao ndo nchi iliyo na msitu mkubwa wa pili duniani wa mvua katika kuweza kukabiliana na athari za ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira. Na sasa Umoja wa Ulaya ni mojawapo pia ya asasi ambazo zimejitolea kuisaidia Kongo. Unadhani kujiondoa kwa Marekani kutoka makubaliano ya Paris na hivyo basi itaathiri kwa kiasi fulani ufadhili kwa Kongo?
Cha kwanza ni kuomba Umarekani usitoke kabisa. Wamekuwa wameshafikiria hatua ya kwanza ya kusema kwamba ametoka, lakini hawajatoka kwanza. Cha pili ni kusema hata kama wamefikiria hatua hiyo ya kujitoa, kuna town, kuna makampuni fulani fulani Amerika ambazo zimepinga kabisa huu mpango wa bwana wa President Trump kuweza kujitoa katika mpango wa changement ya climate changement. So inaonekana ya kwamba, na ndio maana katika hii Rainforest Coalition tulikuwa tukionyesha tofauti ya negotiation ambazo zinafanyika kati ya each party. Ni vema vile vile viwanda, matown na tuseme group zingine kama vile ONG ziweze vile vile kujitoa kwa kuangalia namna gani zinaweza kusaidia huu mpango wa REDD Plus. Zaidi ya huyo, nimeweza kufata vile vile namna gani President Macron amesema aliweza kuita nchi zote za Ulaya, zani za Europe, kuangalia namna gani wanaweza kuziba hiyo tundu ambayo imesababishwa na kujitoa kwa Amerika, na tuliweza kabisa kushukuru. Vile vile tunaomba Uchina ambayo imeonekana kwamba ndio nchi kubwa yenye inaharibisha kabisa mazingira iweze vile vile kujitahidi kwa kuangalia namna gani wanaweza kutusaidia kwa kuangalia namna gani tunaweza kuhifadhi misitu yetu, pori na kusaidia adaptation, kwa sababu mnajua kwamba Afrika ni mojawapo wa kontina
Bara.
bara ni mojawapo wa bara ambazo zinapata kabisa katastrofi nyingi zenye zinasababishwa na haya mabadiliko ya
Unadhani bara la Afrika katika mkutano huu wa COP 23 limefanikiwa kuweza kupata ahadi ambazo zitawawezesha kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi? Wanaondoka hapa kesho katika mkutano huu wa COP 23 wakiwa wameridhika, sauti yao imesikika?
Nafikiria kwamba tangu mkutano wa COP ya 21 ambao ulifanyika Ufaransa, kuna promise ambazo ziliweza kutolewa, lakini kenye tunasubiri sasa ni kuangalia kama kweli hizo promise watazitekeleza au hapana. Na sisi vile vile nchi ambazo zimeweza kupata hayo madhara, au tuseme kama vile nchi za Afrika, na sisi vile vile tuna jukumu la kuweza kuonyesha programu zetu ambazo zinapaswa kusaidiwa kupitia hii nani organization. So nafikiri ya kwamba kwa jinsi tuko tunaendelea, kweli tuna wasiwasi ya kuweza kujua kweli wenzetu watatekeleza promise au hapana, lakini negotiations zinaendelea mpaka hivi sasa, hatujakata kabisa tamaa, tunaendelea kabisa kupiga kelele na kuangalia namna gani ifikapo mwaka wa 2020, kwa sababu ni katika mwaka huo ndio sasa accord ya Paris, yani Paris Agreement inapaswa kabisa kuanza kutekelezwa. Lakini tulikuwa tukijiuliza kama itatekelezwa a partir ya mwaka wa 2020, ingebidi tuone katika nani basket zetu ni nini ambacho imo ndani. Mpaka kwa sasa tungali tunaona ya kwamba hakuja kuwa kabisa pesa za kutosha ili mpango huu utekelezwe a partir ya mwaka wa 2020, kwa sababu ifahamike ya kwamba waliweza kutoa promise za kutoa bilioni 100 kila mwaka, na hizo bilioni 100 kwa kila mwaka mpaka sasa tunafikiri hazitasaidia kabisa kwa kuweza kutatua shida zote ambazo zinalingana na climate change. So tunaomba waendelee kwa sababu ilikubalika kuanzia mwaka wa 2025 ni lazima kipato hicho kiweze tena kuongezeka, lakini tunajiuliza ile hatua ya kwanza, je, wataitekeleza au namna gani?
Ndilo swali ambalo kila mmoja anajiuliza katika mkutano huu wa COP 23. Tutajua zaidi hapo kesho katika ukingo wa mkutano huu kama je, Afrika inaondoka kutoka mkutano huu wa mazingira ikiwa imeridhika, sauti yao imesikika, mambo yanaweza kutekelezeka katika nyanja ya kitaifa na katika pia nyanja ya kimanispaa. Mengi zaidi tutakuletea baadaye.